Kwamba punyeto sio ugonjwa, ila ni tabia ambayo umekuwa ukiifanya kwa muda mrefu na imekujenga katika mwili wako. Ndio siku ambapo utaamua kuacha kufanya punyeto. Ndio maana kuna watu wengi ambao wanafanya punyeto. Kuna mtu utakuta ni mwanamke ana familia, lakini still anafanya punyeto. Na hii ni kwa sababu gani? Sababu ziko nyingi, lakini miongoni mwa sababu kubwa ambayo inapelekea wanaume kufanya punyeto akiwa kwenye ndoa ni ugomvi katika ndoa, lakini kuna wengine kutamani mwanamke wa nje, najikuta unaenda unamfanyia punyeto, lakini kuna wengine wameshakuwa addicted, wameshakuwa walevi wa punyeto, kwa hata akioa hawashindwa kabisa kuacha kufanya punyeto. Lakini wapo ambao wanakuwa labda wana hamu, sex desire, yani anatamani kila muda ashike tendo la ndoa, na wanawake wengi sasa hivi wanakuwa hawana hamu ya kushika tendo la ndoa, au mwanamke wake anapokuwa siku ya period inamfanya yeye afanye masturbation. So nini ambacho akufanya ni lazima uache hii tabia kabla haijakuletea athari kubwa zaidi hapo mbeleni, kwa sababu athari zake zinakuja baada ya kuacha punyeto.